Hiki ni kitabu cha Wakorinto wa pili 2 kuanzia mstari wa 11. Nitasoma. Shetani asije akapata kushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikira zake. Sifa na utukufu ni kwa Yahawa Bahashem Yahawashai Bahashem Rakaha Kadash, ambapo Yahawa ni jina la Mungu kwa lugha ya zamani ya Kiebrania linayemaanisha aliyopo, na huko nje kwenye makanisa mnamuita Yawe, Yehova au Mungu. Bahashem ni kwa jina la Yahawashai, ni jina la mnayemuita Yesu Kristo bila kufahamu jina lake anaitwa Yahawashai, linalomaanisha anayeokoa. Anayeokoa kina nani? Wana wa Israeli. Bahashem tena kwa jina la Rakaha Kadashi ni jina la Roho Mtakatifu kwa lugha ya zamani ya Kiebrania. Unaona, hili ni somo jingine tena litahusisha taarifa ambazo ni maarufu sana kwenye mitandao ya kijamii. Kama wewe ni mtu kidogo ambaye unafuatilia haya mambo. Inasema mysterious non-human alien corpse displayed at Mexico Congress. Sasa hii ni bunge la Mexico, wana hawa viumbe kutoka sayari nyingine ambao tunaita maalien. Wamekuwa wakiwaonyesha kwenye movie, kwenye kila kitu huko kwamba kuna viumbe kutoka sayari nyingine ambao wataivamia dunia katika siku zinazokuja, na hiyo tunajua ni uongo kwa sababu kwenye Biblia haikutajwa. Na hawa viumbe kutoka sayari nyingine nitakuonyesha ni vitu gani hasa. Sio kwamba hawapo kabisa, wapo, lakini wamepewa utambulisho ambao sio sahihi. Ndio maana nikaanza na Wakorinto wa pili 2:11, shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikira zake. Tunazijuaje fikra za shetani? Ngoja hapa twende. Tuone. Matendo ya Mitume 20:27 nakwambia, kwa maana sikujiepusha na kuwahubiria habari ya kusudi lote la Mungu. Kwa hiyo Injili inatufanya kufahamu kusudi lote la Mungu. Kwa hiyo kitu chochote ambacho kinaongelewa, iwe kwenye sayansi, kwenye siasa, kwenye anga la kimataifa ambao kwa Kiingereza tunaita geopolitics, ambao geopolitics ni anga la kimataifa au siasa za kimataifa, hili ndio neno sahihi, siasa za kimataifa. Kuna uchumi vile vile mambo yote yanaungana. Kuna uchumi, kuna siasa, kuna nguvu ya jeshi. Kwa hiyo ni vitu vitatu ambavyo vinaiendesha hii dunia. Kwa hiyo Biblia imetuonya na haya mambo yote. Kwa hiyo ngoja twende tu nivumilie hapo, alafu tutaenda kuunganisha, utaona kwamba ni kitu gani hasa kinaendelea. Amos 3:7 anakuambia, hakika Bwana Mungu ambaye ni Yahawa hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Kwa hiyo Mungu hatafanya kitu chochote kikubwa au kidogo bila kuwafunulia watumishi wake manabii. Na hili jambo limekuwa ni jambo kubwa. Unaona, ngoja twende YouTube alafu nitakuonyesha hapa. Hili jambo limeongelewa mpaka kwenye bunge la Marekani, Congress, na kwa kitaalamu au kwa lugha ya siasa wanaita alien disclosure. Unaona, alien disclosure. Video zipo nyingi tu. Anakuambia House hold hearing on UFO government transparency. Kwa hiyo hii ni CBC News. Kwa hiyo hizi ni media kubwa CBC. Hii ni media kubwa ya Canada, kama vile hapa Tanzania TBC. Tena nadhani itakuwa inamilikiwa na serikali au vipi?
Kwa hiyo House ilikuwa inaongea kwenye bunge la Marekani. Kwa hiyo hawa ni jamaa walikuwa wanasikiliza. Kuna watu walikuja kama mashahidi wakisema kwamba "Ah, bwana, hivi viumbe bwana vipo, kuna teknolojia yake tumeiona, hasa hasa hawa watu wanaofanya kazi kwenye jeshi, kwa sababu kuna unaona, ngoja nikuonyeshe tena, kuna vitu wanakutana navyo huko." Ndio maana nikakwambia hawa viumbe wamepewa nani, wamepewa identity ambayo sio yake, sio yao. Nitakwambia ni kwa nini baadaye hapo. Ngoja. Oh, nina video bwana, nina video. Haha, ngoja niangalie. Nina video huku. Nina ka video huku bwana. Ngoja. Nina ka video fulani hivi. Sio kamoja, na video kabisa. Kuna hii hapa. Naona hicho kifaa hicho kinapaa tu, hiyo sio ndege, sio nini, kwa sababu hicho kifaa kinavyopaa kinaenda kinyume na sheria zote za physics. Ukisoma physics hasa hasa form 5 na 6, kuna sheria ambacho chombo chochote kinachopaa kinatakiwa kifanye. Kwa hiyo hivi vyombo vinavunja sheria zote za physics, ndio maana imekuwa ni gumzo kwa wanasayansi, imekuwa ni gumzo kwa watu wa jeshini. Unaona, kwa mfano kama kuna kimoja kilirekodiwa, ndio hicho walikuwa wanakionyesha kwenye bunge la Marekani, kilipotelea kwenye maji na kilikuwa kinatembea kwa spidi ya mwanga. Unaona mwanga unapomulika hivi na torch, mwanga unapotembea vile ndio chenyewe kinatembea hivyo. Na kikawaida kama mtu unaendesha ndege ukatembea kwa spidi, hata spidi tu ya mwanga, achana na spidi ya sauti. Unaona spidi ya mwanga iko mbele ya sauti, spidi tu ya sauti ya kawaida. Kama unaendesha kifaa kinaenda spidi ya sauti labda mara mbili, spidi ya sauti mara mbili inaitwa Mach 2. Unaona ukiangalia ile movie ya Tom Cruise inaitwa Top Gun, wanaenda mpaka Mach 10, ina maana ni spidi ya sauti zidisha mara 10 ndo 10. Unaona ukitembea hata Mach 2 ambayo ni spidi ya sauti zidisha mara mbili, kule ndani wewe unakufa kwa sababu ya kitu tunaita gravitational force. Kuna nguvu inaitwa kani ya uvutano inaitwa gravitational force. Unaona? Kwa hiyo kila kitu kinachopaa hapa duniani kinatakiwa kiende na hizo sheria. Kwa mfano unapokuwa una design ndege, unatakiwa uingize hivyo vitu vyote kwamba ndege yangu itakuwa inapaa katika ile mvutano ni 9.8. Ile nguvu lazima uingize hayo mahesabu hapo, hiyo ni physics. Lakini hivi vifaa havifanyi hivyo. Unaona kinavyopita hapo, kuna cruise, hiyo ilikuwa ni Malaysia. Unaona? Hiyo ndo tunaita pepo za kisirisiri. Unaanza kuelewa sasa. Unaona, ngoja sasa. Unaona? Ona hapo kitakavyonyanyuka hapo. Unaona? Hii hapo nyingine. Unaona kilivyotembea hapo? Ngoja nikurudishie hapo. Ngoja nikurudishie hapo uone. Ngoja uone kilivyotembea hapo. Chap kwa haraka. Naona kimetembea chap kwa haraka. Kwa hiyo hiyo inaonyesha sio vyombo vinavyoendeshwa na viumbe wa dunia hii. Unaona?
There go Judgy.
Okay. Hii ilikuwa ni Brazil, walikuwa wanatangaza kabisa kwenye televisheni ya taifa. Kuna chombo kilikuwa kinapita juu Brazil, kinabadilisha rangi.
Extraños visitantes se asoman por las noches a los cielos brasileños.
Wewe.
Y todos, todos quieren saber de qué se trata, aunque nadie hasta ahora puede explicar el fenómeno. Una enorme rueda de fuego como la que vio el profeta Ezequiel es la aparición que se presta a varias especulaciones, como por ejemplo el acercamiento de una nave madre tripulada por extraterrestres explorando el pulmón del planeta.
Kwa hiyo umeona sasa, je, tufate ukweli upi sasa? Tumeshaona pande mbili. Tumeshaona pande moja, nitakuonyesha pande ya pili. Sababu Esau anakuambia hao ni viumbe wengine kutoka sayari nyingine, lakini nimekuonyesha kuhusiana na Biblia hakuna kitu kama hicho. Huo ni uongo. Kwa hiyo tulikuwa twende kwenye Ufunuo wa Yohana 12 uone. Ufunuo wa Yohana 12:10, nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wetu, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu mchana na usiku. Unaona? Tunaruka 12, kwa hiyo shangilieni enyi mbingu nanyi mkao humo, ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi, maana ya ibilisi ni nini? Mdanganyifu. Na ukisoma huku juu, hii ilikuwa inaenda kwenye nani? Ngoja tusome huku juu. Na ishara kuu ilitokea mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Naye alikuwa na mimba akilia hali ana utungu na kuumwa katika kuzaa. Huyu mwanamke katika maana ndogo ilikuwa inaenda kwa Mariamu wakati anamtaka kumzaa Yahawashai. Katika maana kubwa ilikuwa inawakilisha taifa la Israeli, kwa sababu amekwambia kwenye kichwa chake kulikuwa na taji ya nyota 10. Nyota 10 inamaanisha makabila 12 ya Israeli. Anakwambia ikatokea ishara nyingine mbinguni, tazama joka kubwa jekundu, alikuwa na vichwa 7 na pembe 10. Hiyo ilikuwa inaenda kwenye utawala wa Rumi, sababu Warumi ndio walikuwa wanataka kumuua Yahawasha. Utaona na mkia wake ukakokota theluthi ya nyota za mbinguni. Theluthi hiyo ilikuwa inaenda kwenye makabila matatu, kwa sababu wakati Yesu anazaliwa Israeli kulikuwa na makabila matatu, yaani Yuda, Benjamin na Levi. Kwa hiyo ukienda mwaka 70 AD kwenye historia tunasema hiyo ni nane secular history. Utawala wa Rumi ulivamia Yerusalemu ukaharibu kila kitu, na makabila yale matatu ambayo ni Juda, Benjamin na Levi walibeba utumwani. Ndio inachomaanisha hapa. Na yule nyoka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa ili azae amle mtoto wake. Na ukienda ukaangalia kwenye historia, Warumi ndio waliomsulubisha Yahawashai. Kwa hiyo huyu ibilisi anayeongelewa hapa ni utawala wa Esau, kwa sababu Warumi walikuwa ni watoto wa Esau, au kwa hivi leo wanajiita wazungu. Kwa hiyo Biblia inawaita ibilisi. Kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua kuwa ana wakati mchache. Naona joka ametupwa tena katika dunia. Kwa hiyo ibilisi ukienda kusoma kwenye Kiingereza anakuambia the devil, ni Satan. Unaona? Kwa hiyo hiyo ukienda kwenye devil au ibilisi kwa Kigiriki ni diablos, ikimaanisha mdanganyifu. Ndio maana unakuta wazungu wameenda kwenye pande kune za dunia wakiwadanganya watu kupitia demokrasia, unaona, lakini lengo lao lilikuwa ni kuiba rasilimali. Wamewadanganya watu kupitia sayansi na madawa yao haya, kwamba wanakuja kuponya magonjwa, lakini ukiangalia watu hawaponi, wanakufa tu. Ukipata pressure wewe ndo basi, hakuna kitu kitakuokoa hapa. Lakini wanakudanganya kwamba wao ndo wameendelea, wanaweza kufanya hivi, wanaweza kufanya vile, lakini kumbe ni waongo. Kubwa na zaidi, walikuja hapa Afrika na Biblia kutuchukua kutupeleka utumwani. Yani walitumia maandiko yetu kutudanganya sisi wenyewe.
Kwa hiyo na hapa tena wanakudanganya kwamba kuna viumbe toka sayari nyingine, mataifa yote waungane ili tupigane navyo, lakini kumbe hawa ni malaika. Itakuonyesha hawa ni malaika. Na kwa nini Esau anafanya hivyo? Mtu unaweza ukajiuliza, sasa kama ni malaika kwa nini anafanya hivi? Kwa sababu Biblia inakwambia, kama nilivyoanza nakwambia, wokovu ni kwa ajili ya wana wa Israeli, na Mungu anakuja kufanya vita na Esau. Utaona, tutarudi pale kwenye Ufunuo wa Yohana 12, tazama yuaje na mawingu na kila jicho litamuona. Mawingu ndio hizo pepo za kisulisuli, hapo Kiingereza tunaita chariot, kama nilivyokuonyesha kwenye hizo video hapo. Kwenye hizo video nilizokuonyesha hao ni malaika. Na tumeanza kuona hivi vyombo kwa wingi kwa sababu huu ndio mwisho. Unaona, na hao waliomchoma na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Kwa nini wataomboleza? Kwa sababu watakuja kugundua kwamba kwanza wamefundishwa uongo, na Yahawashai anapokuja anakuja kuua watu wengi sana. Kwa hiyo Ufunuo wa Yohana 12 kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake akapigana na yule joka, yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Yule joka inaongelea utawala wa Rumi, na sasa hivi utawala wa Rumi umekuja kwa namna ya nini? NATO. NATO na EU. EU ni tunasema ni European Union, ule mtangamano wa mataifa ya Ulaya na NATO kwa ujumla. Hiyo ndio Rumi mpya, NATO na EU, kwa sababu mataifa yote yaliyokuwa yanatengeneza Rumi zamani, au tunasema Rumi magharibi, ndio yanayotengeneza NATO na EU sasa hivi. Kwa hiyo wanajiandaa kwa ajili ya kumkabili Yahawasha atakapokuwa anakuja na mawingu. Nitakuonyesha hapo. Na wanawadanganya watu wote ili wapate support hiyo inayohitajika hapo, lakini tunajua hawatashinda. Isaya 65, Isaya 66 sio 65 na 14 inakwambia 15, maana Bwana Yahawa atakuja na moto na magari yake ya vita. Kwa hiyo tunajua Yahawasha atakuja na msafara wa malaika. Sio hivyo tu, hapa anakuambia watakuja na magari ya vita. Kwa hiyo mpaka hapa tunaelewa malaika huwa wanapaa kwenye magari kama upepo wa kisulisuli. Ndio maana kwa majina jingine unaweza kusema pepo za kisulisuli. Ndio kama ile kwenye Biblia, sijui Elia alichukuliwa na pepo ya kisulisuli. Ile ilikuwa ni magari, gari la vita lilimchukua, na aliyekuwa anaendesha ni malaika, ili atoe malipo ya ghadhabu yake kwa moto wakao na maonyo yake kwa miali ya moto. Kwa hiyo haya magari pia yatakuja yalete moto hapa duniani, kwa maana Bwana atashinda na wote wenye mwili kwa moto na kwa upanga wake, nao watakaouawa na Bwana watakuwa wengi, akiwemo Esau kwa mambo aliyokuwa anafanya. Na Biblia inakuambia hakuna wokovu kwa Esau. Hilo ndio taifa pekee ambalo halijaandikiwa neema yoyote au rehema yoyote. Mataifa mengine watapokea rehema fulani, sio rehema ya kama wana wa Israeli, watapokea rehema fulani, lakini taifa la Edom ndio watakaoangamizwa moja kwa moja. Kwa hiyo wanalijua hilo, unaona, wanalijua hilo, ndio maana wanajiandaa kukabiliana. Wao wanaita ni hatari inayokuja, sisi tunaita ni wokovu. Na hiyo ndio maana halisi ya Injili. Injili, watu wanasemaga Injili ni habari njema, lakini ni habari njema kwa nani? Kwa mfano, mimi mtoto wangu akienda chuo kikuu, hiyo ni habari njema kwangu, inaweza isiwe habari njema kwa mtu fulani. Unaona? Kwa hiyo habari njema sio habari njema kwa watu wote. Na ni Injili hiyo. Injili ni habari njema kwa wana wa Israeli, sio habari njema kwa mataifa, kwa sababu mataifa wote wataenda utumwani. Nitakuonyesha hiyo Ezekieli 1:4. Nikaona natazama upepo wa dhoruba ulitoka upande wa kaskazini, wingu kubwa sana pamoja na moto, ukifanya duara ya nuru na mwangaza pande zote, na katikati yake kila kitu kama rangi ya karahabu katikati ya moto huo. Na hiyo, ili uelewe vizuri Ezekieli 1:4, kaangalia ile scene ya kwenye movie inaitwa Independence Day, wakati ina ile chombo cha hawa viumbe kutoka sayari nyingine wanakuja kama Esau anavyokuambia. Twende. Anakuambia. Kwa hiyo anakuambia tutaruka mstari 18, na vile viumbe hai walipiga mbio kwenda na kurudi kama kuonekana kwa kumulika kwa umeme, kwa sababu walikuwa wanaendesha ni chombo kama tulivyoona hapa, ulivyoona hiki.
Unaona hapa, unaona nini hapa? Ngoja nikuonyeshe hapo. Unaona nini hapo? Unaona umeme inamulika mulika, na ndicho alichokuwa anakimaanisha Ezekiel. Sasa Ezekiel kipindi hicho hizi teknolojia hazikuwepo, kwa hiyo alikuwa haelewi kitu chochote. Alikuwa anajaribu kukuelezea kwa namna ambayo unaweza kuelewa. Basi nilipokuwa nikivitazama vile viumbe hai, tazama gurudumu moja juu ya nchi karibu na kila kimoja kwa vile viumbe hai pande zote nne. Kuonekana kwake magurudumu hayo na kazi yake ilikuwa kama rangi ya zabarajadi, nayo yote manne yalikuwa na mfano mmoja. Kuonekana kwake na kazi yake kulikuwa kwa kwamba gurudumu ndani ya gurudumu, kama huku unapoona. Ngoja nikuonyeshe. Unaona hicho ndio Ezekiel alichokimaanisha, gurudumu ndani ya gurudumu. Utaona hapo, unaona kuna hiyo ya juu hii, kuna hili hii ya juu na hii ya chini. Kwa hiyo ndo alichokuwa anakiona Ezekiel, gurudumu ndani ya gurudumu. Unaona, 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 hiyo ndo gurudumu ndani ya gurudumu, hiyo ndio gurudumu ndani ya gurudumu. Sasa unaona yalikwenda pamoja pande zote nne, hayakugeuka alipokwenda. Kwa hiyo hapo nimekuelezea. Kwa hiyo wale viumbe toka sayari nyingine ni Esau anajaribu kudanganya kama siku zote anavyokudanganya ili uangamie. Amekudanganya sijui Ukristo umefanya nini nini, lakini mpaka sasa hivi Ukristo haujatusaidia kitu chochote sisi watu weusi. Matatizo yetu yamebaki kuwa yale yale, unyanyasaji umeendelea pale pale. Wao waliotuchukua kwenda utumwani hawajatulipa kitu chochote. Na ukienda katika sheria, hata tusiongelee Biblia, katika sheria hata za zamani, ukimchukua mtu utumwani akapatikana kwako, unatakiwa ulipe familia yake au mlipe yeye mwenyewe, ulipe watoto wake. Esau hajafanya hivyo, anakwambia kwanza, tena ndio anakwambia utumwa kilikuwa ni kitu cha msingi, kwa sababu nyinyi maniga msingefika Ulaya kama isingekuwa sisi kuwachukua kwenda utumwani. Unaona huo usenge kama huo, unaona? Ngoja tuende kwenye Yeremia, sio Isaya. Yeremia 30 anakwambia Yeremia 30:16 anakwambia basi watu wote wakulao wataliwa. Wanaotula ni kina nani? Wazungu. Na adui zako zote watakwenda kufungwa, watakwenda utumwani. Unaona, kila mmoja wao na hao walio kuteka nyara watatekwa. Waliotuteka nyara ni kina nani? Unaona, huyu unaweza kusema hii ilikuwa inaongelea Agano la Kale, yangu nitakuonyesha. Nao waliokuwinda nitawafanya kuwa mawindo. Walipokuja hapa Afrika walikuwa wanatuwinda, wanatukamata kama ukienda kuangalia zile movie za utumwa, walikuwa wanatukamata kama wanakamata wanyama. Unaona? Ukisoma Kiingereza nakwambia therefore all they that devour thee shall be devoured. Wale waliotutesa, all thy adversary, maadui zetu, every one of them shall go into captivity. Kila mmoja wao mpaka yule wa mwisho kabisa, mpaka Mwarabu na Mwafrika, kwa sababu Maafrika unaweza kusema Waafrika sasa si ndio sisi? Kuna Waafrika halisi kama Watusi. Unaona, Watusi walikuwa wanashirikiana na wazungu kuwatawala Wahutu, unaona. Na hapa Tanzania kuna baadhi ya makabila ya Waafrika wenyewe au watoto wa Hamu walikuwa wanashirikiana na wazungu kutukamata sisi, and they that spoiled, this shall be spoiled, and all that prey upon thee shall be into a prey. Unasema bwana, ilikuwa inaongelea Agano la Kale bwana. Ndio kwenye Ufunuo Yohana 13:10, 13:10 anakwambia mtu akichukua mateka atachukuliwa mateka. Unaona, mtu akiua kwa upanga atauawa kwa upanga. Hiyo ni Ufunuo wa Yohana, Agano Jipya kabisa, kitabu cha mwisho. Hapo ndipo penye subira na imani ya watakatifu. Unaona, mtu akichukua mateka, mateka maana yake nini? Mateka ni neno jingine kwa utumwa. Hapa hatuongelei sijui wewe umeteka mtoto wa jirani. Hapa tunaongelea utumwa.
Ndio maana akaunganisha auaye kwa upanga. Ni nani aliyeishi kwa upanga hapa duniani? Ni nani anayeenda huko Mashariki ya Kati anadondosha mabomu kwa watoto, wazee, wakina mama bila kujali? Ukienda huko Yemen, ukienda Syria, ukienda Libya. Ni nani aliyedondosha bomu la nyuklia hapa duniani? Japan, Hiroshima na Nagasaki. Ni wazungu. Ni nani aliyejipatia mali kwa upanga? Ukirudi kwenye utumwa. Naona ukienda kwenye historia ya Christopher Columbus. Christopher Columbus anakuambia alipoenda kwenye dunia mpya kule hajawahi kuweka upanga wake chini hata mara moja. Sijui amewahi kwa masaa mawili ni mara moja sijui. Na aliwaua wale Wahindi wekundu mpaka akataka kuwaangamiza kabisa, akataka kuwatokomeza, wakataka kupotea duniani. Na sasa hivi wamewachukua wale Wahindi wekundu wamewaweka kwenye kama wanaita reservation, ni kama vile unapokuwa na kuku wa aina fulani, labda kuchi. Sasa hivi kuchi wanataka kupotea. Ni mfano mzuri. Sasa ili wasipotee kabisa kuchi, unawachukua unawaweka kwenye kama vile unawatunza. Ndio huko Marekani wamefanya, wamewatunza, wameweka kwenye reservation. Unaona huyo ni nani? Huyo ni shetani huyo hapo. Huyo ndio Esau huyo sasa. Na watu hawapendi tukiwa tunamuongelea. Kwa hiyo umeshaelewa hawa viumbe kutoka sayari, viumbe kutoka sayari nyingine hawa ni malaika bwana. Ngoja tuende kwenye Zakaria 5. Zakaria 5 tuanze mstari wa kwanza kwamba basi nikainua macho yangu tena nikaona, tazama gombo la chuo lirukalo. Gombo la chuo ni nini? Ni sawa na umechukua karatasi ukaiviringisha ikawa kama gogo. Unaona, ndio gombo la chuo, kama kipisi cha mti. Tutumie hiyo, sio gogo, kipisi cha mti ndio gombo la chuo. Umeliviringisha hivi. Kwa Kiingereza tunaita roll, a flying roll. Sasa gombo la chuo au kipisi, karatasi umechukua ukaiviringisha, ndio gombo la chuo hilo, alafu ikawa inaruka. Biblia inakwambia ametazama juu angani akaona gombo la chuo. Kwa hiyo alikuwa anajaribu kuelezea anachokiona, sababu kipindi hicho kulikuwa hakuna hizi teknolojia. Naona sasa hivi ungeweza kusema nimeona kama kitu kama ndege inaruka huko. Akaniuliza unaona nini? Nikajibu naona gombo la chuo lirukalo, urefu wake ni dhiraa 20 na upana wake ni dhiraa 10. Ndipo akaniambia hii ndio laana itakayokwenda juu ya uso wa nchi yote, maana kwa hiyo kila aibaye atatolewa kama ilivyo upande mmoja. Kwa hiyo kila aibaye, kwa hiyo sio tu hivi vyombo ambavyo malaika wanaendesha vitakuja toka kujionyesha, itafika sehemu Mungu atavitumia kuleta hukumu. Ndio maana tumeona Bwana atakuja na magari ya moto na kuleta hukumu, na mauaji yake yatakuwa kutoka mwanzo wa nchi mpaka mwisho wa nchi. Atakuwa anatumia hivi vifaa. Na aibaye ni nani? Aibaye ni Esau, kwa sababu watu wazungu wamejitajirisha kwa kuiba. Nenda hapo Niger tu sasa hivi tunavyoongea na wewe hapo Niger, hapo Burkina Faso, Niger hapo wamekuwa Wafaransa wamekuwa wakiibia Niger. Sisi tunadhani tumepata uhuru mwaka 1960 huko na ngapi, kumbe kuna watu wanaendelea kunyanyaswa mpaka sasa hivi 2023 hii sasa. Unaona? Na kwa hiyo kila apae atatolewa kama ilivyo upande huu. Kila apae nini? Unaenda kwenye haya mambo ya sheria. Ukitaka kutoa ushahidi unaapa. Hiyo namna wameleta kina wameleta wazungu, kwa sababu mifumo yetu ya sheria tunayotumia tunafuata Waingereza au Wamarekani. Nitaituma na itoke, asema Bwana wa majeshi, nayo itaingia katika nyumba ya mwizi. Mwizi ni nani? Mwizi ni Esau. Na kila nyumba yake yeye aapaye kwa uongo wa jina langu, anajifanya tunaapa kwa jina la Yesu Kristo, unaona, na kuitekeleza pamoja na bolti zake na mawe yake unaona. Kwa hiyo atateketeza pamoja na bolti na mawe yake. Hiyo inaenda kwenye kuangamizwa kabisa, hakutabaki kitu chochote pale Marekani. Kwa hiyo nimefika mwisho wa somo langu, nitampa tena sifa na utukufu ni Yahweh Bahashem Yahushai Bahashem Rakakadash, ambaye ndo Mungu wa Israeli na anayetupa nguvu kuendelea kusimama kwako, na rehema zake ni za milele, na tunaomba azidi kuturehemu huko mbele. Tuendelee kufanya haya mafundisho, tukujuze nini kinaendelea katika ulimwengu wa kimataifa, tukioanisha na maandiko, kwa sababu siku hizi kanisani wamefanya kama Biblia ni kitabu cha kukuhubiria wewe watoto wako wafike chuo kikuu. Hapana, Biblia ni kitabu cha wana wa Israeli na mambo tunayopitia sasa hivi sisi kama taifa. Sasa wewe watoto wako wakifika chuo kikuu alafu bado Afrika ni maskini, watakusaidia nini? Sana sana tu watapewa kamshahara ambako na hakatatosha. Unaona, huenda watoto wake wasiweze kusoma pia, unaona.
Kwa hiyo tunaishi kwenye laana za sheria. Wewe ukiwa tajiri sasa hivi, watoto wako kesho watakuwa maskini, tena wakutupwa. Wajukuu zako ndio usiseme sasa. Unaona, unaweza wewe ukawa tajiri sasa hivi ukafa, wakashindwa hata kujengea kaburi lako, wanagombania mali. Ndugu yangu, hizo ni laana za sheria. Sasa hapo umefanya kazi bure. Au wewe ukawa ukafa umekaacha nyumba 70, hata ndani ya miaka 3 zisiisha umeziuza zote. Unaona, au wewe ukawa tajiri ukafikisha umri wa miaka 40, una magonjwa ya kila aina mzee. Hizo ni laana za sheria me. Kwa hiyo nitasema shalom ambayo inamaanisha amani kwako.